Nyingi pande hii ama pande ile. Uchaguzi unafanywa kutusaidia kujua ni nani kiongozi, lakini uchaguzi ukiisha, mwenye amechaguliwa anakuwa kiongozi wetu sisi zote, waliomchagua na wasiomchagua, yeye ndiyo kiongozi wetu, kwa sababu ukiulizwa rais hautaenda, hauna rais mwingine jameni. Ile serikali ambayo inahudumia wananchi ni hiyo serikali imechaguliwa. Na hapa katikati tumesema tuhudumie wananchi wote. Siku ya kampeni tutafanya kampeni tena, mashindano hapo, tujibizane namna hii. Mmoja anasema mimi nitafanya hivi, mwingine aseme mimi nitafanya hivi. Mwenye atashinda, sisi zote tumfuate akiwa kiongozi wetu. Mwenye hatabarikiwa siku hiyo kushinda, angojee, Mungu atamsaidia siku ingine jameni. Ama namna gani? Si Mungu atamuonekania siku ingine? Yes. So sisi tumesema ya kwamba ile siasa potovu ya kusema hao walipiga kura, hao hawakupiga kura, hiyo ni siasa kinyume na katiba na sheria ya Kenya. Wananchi wote watapata huduma sawasawa bila kujali misingi ya kabila, misingi ya dini, misingi ya kisiasa. Na nani alikwambia? Nani alisema mwenye hakupigia wewe kura siku ile ingine, kesho atakupigia? Mfanyie maendeleo, atakupigia kesho. Ni kweli si kweli jameni? Si kuna wengine hawakupiga pande hii siku ile, lakini 2022 ndio watakuwa mstari wa mbele. Ni kweli si kweli? Si Kitui sasa iko sawa sawa? Iko kura hapo ya William Ruto? Iko kura ya William Ruto Kitui? Wacha nione William Ruto, William Ruto, William Ruto. Kwa hivyo nimwambie atembee pale, akuje atuzindulie zile barabara ambazo zimekwama, akuje atuongezee maendeleo ambayo bado tunangojea. Si bado tuko shida ya maji na shida nyingi ambazo bado hazijatatuliwa. Ni kweli si kweli? Ama tumemaliza maneno ya maendeleo Kitui? Kazi bado ni mingi, tunataka rais atembee. Na mimi nawaomba wenzangu wote walio katika siasa, msilete chuki, msilete vita, msilete migawanyiko katika wananchi. Wewe uza sera yako, wale watanunua watakupigia kura, wale watakataa watapigia ule mwingine kura. Tunaendelea na taifa letu la Kenya. Ama mnasemaje watu wa Kitui? Ni hapo si hapo? Ni hapo si hapo? Ni hapo si hapo? Ni fire si fire? Ni noma si noma? Vile vile mimi nataka niombe pale Kitui, nimeona tuko na hii program ya watu kujiandikisha ili wapate bima ya afya, na nimeona Kitui bado wananchi wengi hawajajisajili. Kwa ujumla Wakenya wengi wamejisajili, kwa sababu kufikia leo asubuhi Wakenya milioni 26.5, 26.5 million Kenyans wamejiandikisha kwa SHA. That is about half of the people of Kenya. Tunataka by December 30 million this year. By December next year, 45 million. By December 2027, 55 million. Every Kenyan must have a medical card. The challenges that we are having, ile matatizo iko, tunajaribu kuitatua ili hii program ya afya kwa kila mtu iwe ni afya, mwananchi anapata afya bora wakati unaofaa, anapata dawa, akienda hospitali anakutana na daktari, anapata madawa ya kutosha, na hiyo hospitali isiwe mbali sana na kwake nyumbani. We are working to perfect the universal health care, but you must register first so that as we straighten up and fine tune the system, you can be a beneficiary because you are registered. Pale Kitui target yetu ni wananchi milioni 1.1, 1.1 million people. Na already wale wamejiandikisha sasa ni 400,000, which is like 35%. Hiyo iko chini. Some counties ziko 70% kama Mombasa. Mombasa is at 75%, the highest in the country. Na zingine ziko hapo juu. So mjikaze, na mimi hivi karibuni nitatafutana na community health promoters wa Kitui. Tuketi chini nao Tupangane vile watatusaidia katika kuhamasisha wananchi kujiandikisha kwa mambo ya bima ya afya. Kwa hivyo sisi tuko barabarani ya kutengeneza Kenya mpya, Kenya bora, Kenya ambayo haina ukabila, Kenya ambayo mtu haijalishi alizaliwa wapi, haijalishi alipiga kura wapi, bora ni Mkenya, ako na haki ya kuhudumiwa na serikali. Kenya ambayo tutatofautisha siasa na mambo ya maendeleo. Tutafanya maendeleo wakati ambao ni wa maendeleo. Tutafanya siasa siku ya siasa, sio kuchanganyisha mambo yote na kukwamisha ama kulemaza maendeleo ya kitaifa kwa kupiga siasa kila siku. Kwa hivyo vile nimesema, we will continue working with your leaders, those who are elected, those who are serving in government with us. We will work together to speed up development. Najua kuna hii daraja yetu ya Enziu kuna mahali nahitaji kutighten kidogo. Hiyo contractor aharakishe hiyo daraja imalizike. Si ni kweli? So I need to tighten. Na mimi najua amelipwa pesa ile ambayo alikuwa anahitaji, lakini nimepata fununu ya kwamba ako na uvivu. Mimi nakuja hapo kuangalia hiyo maneno. Mimi nakuja hapo kuvurugana na huyo mtu nimsukume, ndio hiyo daraja yetu ya Enziu imalizike, na zile barabara ambazo tunategea, hiyo Zombe Chuluni, hiyo ya Mutha Ikutha pande ya Kwavonza, hiyo ya Chandula, Kanyangi, Kamutei, hizo mabarabara zetu mpya tuzianzishe, ili by the time we go to election we have new projects which we have started. Na hiyo ndio, that is how you build a country, good people. Haujengi nchi na maneno ya upuzi na kelele na vurugu na matusi. Nchi inajengwa kwa mafikira na bidii na kufikiria wananchi na kuona ni jinsi gani tunaweza saidiana, walio kwa serikali, walio nje, sisi zote tunashirikiana ndio mwananchi apate manufaa. That is how you build a country. You can't build a country through division, through hatred, through insults. Na ndio mimi nimesema mimi hii kazi nitaendelea nayo ya kusaidia rais kusukuma maneno ya Kenya mzima. All the 47 counties must benefit from this government because they deserve, because they are part of Kenya. The second thing that I will do is to make sure ile amri za rais ambayo ametoa, mimi ndiye mtu ya kwenda kufuatilia. Na hapo ndio watu wengi hawaelewi tunafanya nini. Kwa sababu kazi ya deputy president kwani ni kazi gani? Si kusaidia rais? Iko kazi ingine? Kuna wengine mafikira yao sijui imejaa nini. Anafikiri deputy president kazi yake ni kushindana na rais. Yes, hawaelewi, they don't understand the job description. Kazi yangu ni kusikia contractor wa Enziu Bridge ako na uvivu, mimi nakimbia hapo. Kwa sababu najua rais amesema hiyo bridge ikamilike haraka iwezekanavyo. Kazi yangu ni kusikia kuna sehemu fulani ambayo iko na shida fulani. Mnajua mashida ni mingi na rais hawezi kuwa ati kila wakati yeye peke yake ndio anashughulikia maneno ya serikali. So mimi wakati mnahesabu marafiki wenu wa maendeleo yenu ya Kitui, mniweke kwa hiyo listi. Na wale wanashindana na sisi watakuwa na siku mrefu, ile siku ya campaign, watakuwa na very long day because they have nothing to show. Mimi nitakuwa na mambo yangu ya kujitetea. Nitakuwa nakuja na list nasema angalieni vile hii ndio niliwatetea. Wale wengine watasema nini? Si ni story? Si ni kelele? Si matusi? Wengine walikuja wakawaambia nyinyi watu ya Kitui kura yenu ilikuwa kidogo. Kwanza msipate chochote kwa hii serikali kwa sababu nyinyi mlikataa kupiga kura. Mlisikia hao watu wakisema hivyo? Si mlisikia? Lakini leo ndio wanajifanya ati malaika. Wanafikiri watu walisahau. Wanakuja na dirisha, wanakuja kuongea hapa na kimbelembele mingi. We ngoja siku ya campaign, my friend. Ile siku ya campaign kila mtu atoe rekodi yake ya maendeleo. Kama una rekodi Out ama namna gani? Out ni nza ama namna gani? Out ni chao, out ni chao, out ni chao. Ni nza. Kuna shortcut. Hii kitu hainanga shortcut ama namna gani jameni? Basi kwa hivyo mimi sitaki kuongea kuzidi hapo. Mimi bado najaribu namna hii namna hii. Bado hata ule ndugu yangu, I have not given up. Yeah, I have not given up. Namna hii tu, don't worry, msiwe na haraka. Namna hii, namna hii, namwambia kuja tusaidiane sasa, tusonge. Niendelee nisiendelee? Niendelee nisiendelee? Yeah, naenda kushikana na watu wengine hapo wa bure, watu ya matusi, na yeye ni mtu muungwana. He's a good man, decent man. Sasa wanaenda kumfundisha mambo ya matusi, mambo ya ukabila, na he's a good man. So mimi msijali, mimi namna hii namna hii namna hii. Bana, tuwezi kubali. Ale ndugu yetu anaenda kuungana na watu wengine wakora, wanafundisha yeye mambo ambaye siyo yake. Yeye ni muungwana, yeye ni mstaarabu, yeye ni wakili kama mimi, yeye ni msomi, yeye ni mtu organized, yeye ni mtu ya kanisa. Kweli si kweli? So mwambie namna hii, namna hii, namna hii, namna hii. Yes. Akuja tupangane namna hii, namna hii. Kwa sababu mimi na yeye hakuna tofauti. Iko tofauti yangu na nyinyi? Iko tofauti ya hapa na pale? Sisi yote ni dunia moja. Sisi ni watu moja.